Mtazamaji wa VOT Media, Mwalimu Nyerere aliwahi kutaja adui watatu wa maendeleo. Mmoja alikuwa ni umaskini, adui wa pili ni ujinga na adui wa tatu ni maradhi. Sasa mkoa wa Mwanza, je, wamejipangaje kupambana na adui huyu mkoani hapa Mwanza? Nipo eneo la Mlango Mmoja kuuliza wadau, je, wanauelewa kiasi gani kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu? Ungana nami. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joktani William Kama. Napatikana hapa Mlango Mmoja Mwanza.
Kwa hapa Mlango Mmoja, pengine unauelewa gani kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu?
Ugonjwa wa kipindupindu ni mlipuko ambao umezuka kwa muda ambao sio mrefu sana, ni sasa hivi, na hatujapata shule sana, ila tunajikinga kwa kunawa mikono, kula chakula ambacho ni salama na kutokula ovyo ovyo chakula magengeni.
Lakini ukisema magengeni una uhakika? Kwa sababu magengeni ndio sehemu ambayo sisi tunaitegemea sana kwenye mavyakula, na hiyo ndio changamoto mojawapo ambayo viongozi wameitaja.
Na naposema magengeni si kwamba tunakula kila genge, na magenge ya kula na magenge mengine kwa kweli kwa hapa hayana ustaarabu wa usafi. Kwa hiyo lazima tubague magenge ya kutumia.
Sawa, nini unawaambia Watanzania wenzako kufuatia mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu?
Nachopenda kuwashauri Watanzania walio wengi, kwanza tuwe wasafi. First aid, unapokwenda kufanya maemezi ya chakula hakikisha kama ni kirobo ulichonacho, na unapoenda kununua ununue mazingira ambayo ni rafiki, yasio machafu.
Sawa, asante sana.
Asante, kushukuru pia.
Mama, habari?
Salama, habari za?
Salama. Wewe unaitwa mama nani?
Mama Elia.
Mama Elia, lakini jina lako?
Very nice Elias.
Mama, ndizi shilingi ngapi?
Mia mia ndizi.
Mia mia. Na unazungusha kwenye soko hili hili?
Nazungusha hili hili.
Sasa hivi kuna ugonjwa mama wa kipindupindu kama ambavyo umeusikia. Inabidi tule vyakula safi, matunda safi. Siyaoni maji ya kuoshea ndizi, yako wapi?
Nilikuwa sijui kama tunaosha mama.
Ulikuwa hujui kama tunaosha? Aha, na unafikiri pengine ni tahadhari gani zinachukuliwa kwenye ugonjwa huu wa kipindupindu?
Kuchemsha maji na kuna nini na kufanya vyombo viwe visafi ili usipate kipindupindu.
Kwa hiyo wewe hapa unauza ndizi na umesema ulikuwa hujui kama zinahitajika kuosha. Kwa hiyo kuanzia leo ina maana zitaoshwa.
Nitaosha kuanzia leo.
Na unawaahidi nini Watanzania ambao wanatufuatilia hivi sasa kuhusiana na ugonjwa huu, wewe kama mfanyabiashara?
Nitaahidi kuwa tunapokuwa tunauza matunda tuwe tunayaosha ili sipate nani ugonjwa wa kuhara ambao ni kipindupindu.
Asante sana Mama Elia.
Asante na wewe.
Nashukuru.
Hapa unaongea na Juma Ngiri, eneo la Mlango Mmoja.
Huku masokoni ndiko sehemu ambako tunanunua vyakula, tunakula matunda yakipita tunakula. Usalama huo tunazingatia afya zetu kweli?
Kwa upande wa hili soko hatuzingatii.
Hatuzingatii.
Hatuzingatii kwa sababu wahusika wenyewe tunaotegemea watupe huduma hawazingatii hiyo afya.
Ugonjwa wa kipindupindu tumeusikia, na moja kati ya vitu ambavyo vimetajwa ni vyakula ambavyo vinaandaliwa kwenye mazingira ambayo sio salama. Pengine ni jitihada gani kama nyinyi mnajitahidi kuchukua kwa sababu mmeshajua hakuna usalama?
Kwa hivi sasa, kwa sababu taarifa tumeshazipata kwamba tumeshaingiliwa na hili lipuko la ugonjwa wa kipindupindu, tahadhari naona tumeanza kuzichukua hivi sasa. Unaona.
Nashukuru sana. Neno moja kwa Watanzania ambao wanaweza kuwa wanatufuatilia, wafanye nini wao pia?
Mimi ningependa tu kuwashauri hili swala sio la mzaha. Hili swala ni la muhimu kabisa kuzingatia usafi. Kila mmoja mmoja unayejitambua ni mwanadamu, una thamani kiasi gani, unapaswa ulifuatilie na ulizingatie kwa umakini zaidi.
Sawa, asante.
Asante sana, karibu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.